فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukumu ya mwanamke aliyezini akiwa ndani ya ndoa kisha akapata ujauzito na akajifungua mtoto na kumnasibisha kwa mumewe, yani mume yule ambaye yuko naye katika ndoa, bila babake, bila mume yule kujua, na hakumwambia hivyo mpaka umauti umemfika. Je, nini hukumu ya swala hili? Aljawab, awalan qabla kulli shay na'udhu billahi min sharri ma sana'at hadhihi almar'atu idha kana zinaha qad thabata wa tahaqqaqa. Kwanza kabisa jawabu ya swala hili, tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na shari za kitendo alichokifanya mwanamke huyo, ikiwa uzinifu wake umethibiti na umehakikishwa kwamba kweli ilikuwa ni uzinifu katika hali hiyo. Jambo la pili, uzinifu ni katika maasi makubwa, na hasa mzinifu akiwa tayari yuko katika ndoa. Na ndio maana hata katika dunia Allah subhanahu wa ta'ala shaddada fi hukmi zani almuhsani wa kadhalika azaniyati almuhsanati. Na ndio maana katika dunia Mwenyezi Mungu mtukufu ameweka hukumu nzito juu ya mzinifu aliyekuwa ameoa na mzinifu aliyekuwa ameolewa, ikawa hukumu yao ni kuuliwa kabisa kwa kupigwa mawe mpaka kufa, kuonesha uzito wa swala hilo. Na juu ya hayo bado huyu kafanya ujauzito kabisa katika uzinifu wenyewe, kisha hakumwambia mumewe ukweli na kumnasibishia mtoto ambaye hakumzaa yeye. Hili ni kosa kubwa sana katika mujibu wa sheria. Wa tilka almar'atu mal'una ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na mwanamke huyo amelaaniwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ameingiza katika nasabu aliyekuwa sie na kadai kwamba ni baba yake yule, hali ya kuwa si baba yake. Hilo ni kosa kubwa sana kwa mujibu wa sheria, ni laana. Na ikiwa ushahidi huo umepatikana wakati baada ya kuwa ameshafariki huyo mwanamke, basi swala hili nashauri kwanza lirudishwe katika mahakama ya kadhi, kwa sababu linahitaji kwanza ithbat ya kauli hiyo na ithbati ya madai hayo. Ikiwa kuna watu walishuhudia uzinifu, mbona hakuthibitisha hilo tokea wakati wa uhai ili mume akajua? Na ikiwa imethibiti hiyo tokea mapema, tokea wakati wa uhai, kwa nini likakaliwa kimya mpaka kufikia miaka tena au muda ushapita, kisha ndio likazungumzwa swala hilo? Kwa jumla kwamba inahitaji uthibitisho wa kutosheleza ili kujulikana mwelekeo wa hukumu kwa mujibu wa uthibitisho na ushahidi huo utakaotolewa na hao watu, kwa sababu hakuna uthibitisho wa hilo isipokuwa waweko mashahidi wanne waadilifu, waaminifu, au ikiwa mke mwenyewe alikiri wakati wa uhai wake, mume akajua au wakajua mashahidi kadhaa, na ikawa amekiri katika hali ya kwamba hakulazimishwa, min ghairi ikrahin, hakutenzwa nguvu. Hayo yanakuja katika hukumu baada ya kuthibitishwa. Kwa hivyo nashauri kwamba swala hili lirudishwe katika mahakama ya kadhi, ikiwa baba wa huyo au mume wa yule mwanamke yupo hai na akaona kwamba haikuwa sahihi